By the way, wacha nikuambie kitu haujui. You see, my daughter Sky, she was the shyest child that I knew. Rĩu ngiuga atĩa rĩu na Gĩkũyũ ngiuga atĩ mwana ũrĩa ũtangĩahotire kwĩyaria.
Machaji na manyonyo is kama mtu hawezi sema, mimi nasema. Kama wewe ni mwanaume na unaenda hiyo kanisa ya Pastor Kanyari, ama wewe ni mzazi umetupa mbao. Pastor wako hawezi chunga watoto wake, anakuja kulilia kwa mtandao wa mtoto wa miaka 30, huyo mwingine juu miaka ngapi?
Naweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume.
Yes. Mko aje lakini watu wangu? Thank you very much for sticking around mazee. Yes. Na kusaidia channel kugrow mazee. Don't take it for granted mazee. So everywhere you are on your smartphone, on your smart TV, watching this channel. Mazee. We ni shujaa guys, we ni shujaa mazee. Unafaa kuwa celebrated na the rest of the shujaa wa hii nchi mazee. So guys, nishajiintroduce. Oh, naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. Yes, so story yenye na trend sasa ni ya Kanyari na familia yake guys. Mazee, nimeona pale hivyo, mambo imechacha, watu wanajazana maneno, wewe wewe wewe. You know? So what is currently happening ni mtoi wa Kanyari mwenye anaitwa Sky Victor. Amekuwa akionekana pale kwa mneti on live TikTok mazee, akiongea kama mtu mkubwa guys. Na before hata tufike hapo mali tumefika saa hii, wacha nikupeleke from where hii story yote ilianzia. Hii story yote ya Tash kukua in the picture of these kids' lives. Sawa? So the year is 2020, yeah? Kanyari asha fumble, wamedivorce na Betty Bayo, mama wa Sky. Yeah. Na ikakuwa sasa kila mtu ako single, Kanyari ako single, Betty Bayo ako single. Kumbe kulikuwa na mafisi manze walikuwa wanatamani udem. Kwa sababu walikuwa wanashindwa manze, udem ni mali, udem ni kitu. But mbona anafuatana na tapeli kama Kanyari guys? So among these people wenye walikuwa wanafisia Betty Bayo ni kijana kwa jina Tash. So Tash alienda pale Facebook akamDM akamshow, you know what? Wewe unapenda Mungu. Sasa mimi anamchangamkia pale ma Bible verses. Man, getting a woman is very easy guys. Watu wanajua wanafikirianga tu it's all about money. Getting a girl ni kusoma psychology ya dem unataka. Get know that girl, jua zile vitu anapenda, you know what vitu gani zinamstimulate, ni nini inamexcite, nini inamturn on. So huyu boys alipiga research akaona huyu dem anapenda Mungu. So nikikwanga nampea encouragement, namtumia Bible verses, naweza pata chance ya kuingiza kamguu before ajue niko nimeingia mzima mzima. Yeah, so Betty Bayo ako zile za who is this guy? Ana check profile yake anaona hapana. Ma light skin ni red flag. Light skin hapana, hawa ni either ni sharp boys ama wanauza drugs ama I don't know what they are doing, but mimi I can't deal with sharp boys. Sawa? Tash ana give up. Ana give up ni wewe ulimtuma. Tash manze akaendelea tu kuwasha moto. Anachua kotu, anachua kotu. So day moja, sasa hii washa exchange hadi numbers. Ndio Tash ni kemoda. So day moja waki video call, wana video call, Tash ana video call, Betty Bayo. Mtoi wa Betty Bayo mdogo akakuja hapo hivyo kwa nini? Akatokea hapo hivyo na akaambia Tash, Tash manze unakaa fiti. You remember ni kadogo kadogo kanaitwa Dani. Tash unakaa fiti manze, huyu ndo akapenda Tash manze.
Na akaambia Tash, mazee mimi nimekuwa nikiambia mam anibuyie bike, amekuwa akinizungusha tu the whole year tu kama serikali man. Tash akamwambia, hey, worry no more cause you know what? Cause I got you. Tash akauliza tu Betty Bayo, oya ni tume kwa till ama kwa hii namba. Hivyo ndo Dani alipata bike. Na hivyo ndo Tash aliingiza mguu moja. You know? Azina amekula ng'ombe mzima imebaki mkia. So before you know it, 2021 wameoana guys. Na Betty Bayo aka move in kwa his new husband's home na watoto wake wawili, Sky Victor na Danny Boy. Sawa? So fast forward to the oh, wacha nisi fast forward sana. So what happened hapa hivi ndio wa move in hadi na watoi. They legally requested for the adoption of, they legally filed for the adoption of these kids. Na watoi wakakuwa adopted na Tash. So inamaanisha Kanyari yeye amebaki hapo hivyo ana watoi, sawa? Fast forward, Betty Bayo dies. And now this is where all the drama starts. Sawa? So fast forward to now what is trending now. So what is currently trending ni Sky Victor alionekana pale hivyo siku hizi amekuanga mazee, ana behave kama msee mzima, anapiga ma makeup, anaongea tu vile anataka, pale online. So Kanyari amekuwa akifikiwa na hizi story. Hadi juzi Sky Victor alikuanga kwa nini? Sky alikuwa kwa TikTok live. Hadi hapo kwa TikTok live ana advice hadi watu on relationships. Remember she is 13 years old. Ana advice hadi watu ati don't cry over man. Hebu chini video.
Let me tell you, I've never dated in my life and I will not date mpaka I'm 20. But you don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say, did you break my heart? Hapana. We sema mbona uli break my heart? And actually, don't say you broke my heart. Sema, if they cheated, say, why did you cheat? I'm leaving you. Leave them. There's plenty fishes in the sea. Simple. Why did you break my heart? Give me another sensible nini. Give me another.
Maze amekadi kucha refu guy, 13 years. Wewe uniambie. Na imagine ako na baba yake kwa hiyo nyumba, daddy. Tasha anaitwa dad, Kanyari anaitwa baba. Remember ako kwa TikTok live collecting gifts, advising big people on relationships, guys. Exposing nini stories za familia hapo hivyo nje kwa TikTok. 13-year-old brain is way too far from developing. Remember brain ya msee inakuanga fully developed at 25 years. She has 13 more years for brain yake kudevelop. Huyu mtu yako hapo TikTok live hata ameregister aje account yake. Okay, nasikia US at 13 years you can register your account na hizi ma social media. Unaona? So hii kitu imekasirisha Kanyari mazee mbaya. Imefanya sasa Kanyari hadi ameenda koti, sasa anataka custody ya watoi wake. Yaani we ilifikaje hapo mpaka una surrender watoto wako wakuwa adopted na another man? What is wrong with you? Watoi mbegu zako, mi siwezi kubali kitu kama hiyo. Watoi wameenda huko na Tash. Now this is a very big problem in our society right now. Especially kwanza pastors. Pastors watoi wao, ukiangalia watoi wengi wa mapasta wanakuanga wayward because pastor yeye anaona ni kama Mungu amemuita over other people's children. Ako hapo hivyo yeye asubuhi na mchana yeye ni kondoo tu. Madrama tu na kondoo. Amesahau mtoi wake. And that's why unaona huyu mtoi, me I can't blame this kid. I can't blame this kid. She is a minor. She's a minor, she needs parental guidance because ile time alikuanga under Betty Bayo, nothing like that was happening. Sasa nasikia hadi aendi shule like for 3 weeks agenda chuo.
Ni ule mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek.
Wood Creek International School. Waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks. Wamekaa kwa nyumba. Baada ya social media kupiga kelele. Baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa saa kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sitaki kulipiwa school fees, nataka watoto wangu nitajilipia school fees.
Kanyari ako busy tu na kondoo na Marion Naipei, guys. Sasa ndio juzi namuona hapo hivyo ati amejam. Ati yeye nini? Ati hadi anasema venye ati Tash akiendelea hivyo, ati Tash asipompea custody ya watoto wake, ati expose kwa nini Betty Bayo, the real reason Betty Bayo alidie. Surely.
Na kuna mambo ninajua, kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. Very soon nitasema mimi niliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali mimi sitaki mambo mengi.
Hata unaweza sema kitu kama hiyo aje surely, Kanyari? Knowing very well that hizi ni kazi za kina ma DCI na nini, kujua kifo ili happen aje. Uko hapo hivyo usha confess ati unajua ni nini inaweza kuwa imeua huyu mother. As in Kanyari pia wewe venye the same way Sky Victor ana behave, it's cause she is her father's daughter. Replica. Hawezi blame, the same way una behave ndio the same way anaona. Unaona? So you can't come out here and start blaming that Tash guy. That Tash guy, huyo si mtoi wake, and you all know. Sisi wote tunakuanga lenient kwa watoi wa wenyewe, but we are very hard on our kids. Na so huwezi expect Tash ati ako hapo amechukua nyaunyo anachapa Sky. Ama ati amemkalisha chini anamsomea. Wo boys yako tu inshallah, as long as anaona Sky ana smile. But in real sense aka katoto kanapitia depression, aka katoi kanapitia mourning na akajui how to navigate that. Na hakuna msee anamguide. Watu wamemwachia tu social media hapo, yeye ajitawale. And this kid, maisha huyu mtu itakuwa ruined na nani atakuwa blamed? Kanyari mazee, take responsibility of your kids. Mazee, wasa wako pale online, wase hawajali, wako like huyu mtoi hapana zi. Huyu mtoi ana behave kama mtu mkubwa man. Mtu amepiga makeup, ameweka kucha mpaka hapa. Before you know it, utakuwa na granddaughter. I'm telling you the truth. Cause inaanzanga hivi. Baddies wanakuanga hivi, baddies wanaanzanga hivi. Kama si mtoi, either ataingilia hard drugs. Cause I can see this girl ana struggle huko ndani, ako na some kind of thing anataka ku let out. You know? Ako na mababa wawili, hiyo ni shock enough. Ako na mama amedie. You know? She is only 13 years. Kanyari ako busy tu. Anataka sasa kuwa MP. Akikuwa MP, he'll even get bigger responsibility. Imagine sasa ako na kanisa na yeye ni MP, ako bunge. Hata atakuwa akionana na mtoto, hata atakuwa akiona mtoto wake, hata atakuwa akijua mtoto wake anafanya nini. Because constantly simu yake, mkuu tusaidie, mkuu nini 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 nini. Kanyari mazee, man up, man up. Go for your kids, instill discipline in them. Hata basi hata iliwaharibike wako kwa mkono yako. But mazee, huu mtoi venye kunaenda hivi, in the next 5 years, you will see a totally different kid. You will see a totally different kid, mazee. Damn. Come on. Anyway, naitwa Crucial na mimi ndio niko mazee. See you on the next episode. Adios. Yes sir.